Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislam, ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mwezi mtukufu kama hunu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema lengo la mwezi mtukufu kama hunu ni kupata takwa, ucha Mungu. Na kuna hadithi moja peke yake ambayo sahali sana Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia ni maneno matatu. Tukiyatumia haya maneno matatu tutafaulu hapa duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu, mwogope Mola wako utakapokuwa, uwe peke yako, uwe na watu, uwe umesafiri, waona kuwa hakuna mtu anakuona, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Malaika wako hapa, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, huzungumzi chochote, hufanyi jambo lolote isipokuwa inaandikwa na malaika na inashuhudiwa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo basi mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa neno la kwanza la hadithi hii ni fupi, ittaqillaha haithuma kunta, utakapokuwa mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, jambo lolote baya ukilifanya fatisha zuri litafuta lile baya. Kwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alisema alhasanatu bi'ashri amthaliha. Ukifanya mambo mema moja kwa kumi, moja kwa kumi, na libaya utalipwa vile vile. Sasa tunaambiwa ukiwa wa atbi'i sayyi'ata alhasana, jambo baya ukiwa umelifanya, umemtukana mtu muombe msamaha, umefanya jambo libaya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Na ukiwa umefanya mambo yoyote, madhambi yoyote, fuatiliza mazuri, yatafuta. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema, ishi na jirani zako kwa tabia njema, ishi na mke wako na watoto wako kwa akhlaqi kama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefundishwa tukitaka kufaulu hapa duniani na akhira ni kufuata nyayo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anatuambia kwenye kipande cha tatu, na wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Na alisema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna amali yoyote ambayo itakuwa nzito juu ya mizani ya mu'min siku ya Kiyama ni kama ni kuwa ni tabia njema. Tabia njema ni kuzungumza na watu vizuri, tabia njema ni kusamehe, tabia njema mtu akikutenda wewe umtende mema, mtu akikataa kukupa kitu wewe mpe, mtu akiwa hataki kukutembelea wewe mtembelee, lakini fanya haya yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafaulu hapa duniani na akhira. Ni maneno matatu, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu. Ramadhani kama hii ni tumuogope Mwenyezi Mungu, tusitumie time zetu kwenye usingizi, tusitumie time zetu kwenye kuangalia ma movies na manini mausiku. Atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiliza mabaya na mambo mazuri, na tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatafuta yale mabaya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu wote kuwa tabia njema. Hujui hii duniani waweza kuondoka saa yoyote, wacha watu wakukumbuke vizuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.